Na idara ya hali ya hewa ya Kenya imetoa tahadhari kwamba sehemu kubwa ya nchi inapaswa kujiandaa kwa mvua za chini ya wastani katika msimu mvua fupi kati ya mwezi Oktoba hadi Desemba. Hali hii, mtazamaji, inahusishwa na muundo dhaifu wa La Nina ambapo maeneo ya kati na mashariki yanatarajiwa kuathirika zaidi yakipata mvua haba na viwango vya joto vilivyo juu ya kawaida. Na kwa upande mwingine, maeneo ya magharibi huenda yakapokea mvua za wastani au hata za kutosha, ingawa bado yapo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko ya ghafla na hata maporomoko ya ardhi. Kulingana na idara hiyo, mwenendo huu wa hali ya hewa huenda ukaathiri sekta muhimu za taifa. Aidha, idara ya hali ya hewa imesisitiza kuwa inashirikiana na wadau katika sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba taarifa sahihi zinawafikia wananchi kwa wakati na hatua za kupunguza madhara zikichukuliwa kwa manufaa ya sekta za kilimo, maji, nishati na mazingira.
We started by identifying the hazards that we are likely to encounter in both scenarios, both when we have below normal and above normal rainfall, and of course when the temperatures are enhanced. So the common hazards that disaster risk management will be dealing with are the drought, the floods, the land and mudslides, the lightning strikes, and we also have cases of diseases and pests outbreak.
Mwanzo itakuwa wiki ya 3 hadi ya 4 mwezi wa 11. Inawezekano wa mvua za hapa na pale kutokea Oktoba. Wiki ya 3 hadi ya 4 ya Desemba itakuwa kikomo na mgao wa mvua hii itakuwa duni.